Comedy for me, it's because
Kwangu uchekeshaji ni kwa sababu hugusa hisia mbili muhimu wanadamu wanazo, machozi kutokana na kilio au kicheko. Kwa hivyo kwangu uchekeshaji ni mzuri kwa sababu humfanya mtu acheke.
it's always good to make somebody laugh.
Timothy Kimani alizaliwa kutumbuiza, maarufu kama Njugush miongoni mwa mashabiki wake. Kijana huyu wa miaka 30, mwana wa mhubiri, alijua utumbuizaji ulikuwa mwito kwake. Baada ya kupata umaarufu kutokana na kipindi cha televisheni, Njugush alihamia mitandao ya kijamii na hapa anatamba akiwa na zaidi ya wafuatiliaji 500,000 kwenye chaneli yake ya YouTube na milioni 2.3 kwenye Instagram. Unaweza kuona ni kwa nini video zake husambaa sana, lakini hiyo haimaanishi amepita kiwango cha kufanya vichekesho kwenye mitandao ya kijamii.
Just close your eyes.
Okay. Umesema tunafunga for how long?
Aki, you're funny. Just close your eyes and meditate.
Alafu zile avocado zangu ziko kama zilikuliwa na paka. Ai ai ai.
Babe.
You see people in the middle of Atlantic Ocean.
Unakuta watu walioko katikati ya bahari Atlantiki wanatizama video zangu.
Someone is watching something, they're like, why are you watching me?
Kwa nini? Ilhali wakati huo niko vijijini Ruiru.
And I'm deep in Ruiru.
Ingekuwa kwamba ni chombo cha habari ndicho kinapeperusha video zangu, hilo lisingewezekana.
If it were up to a certain media house, maybe that would not happen.
Njugush pia hufanya video za tashtiti au kejeli akilenga hali ngumu ya maisha, mfano kupotea kwa nguvu za umeme, huduma na usimamizi duni hospitalini.
My government is willing to take this joke too far to make ECD primary affordable.
Mara nyingi wahusika kwenye tamthilia yake ni Wakenya wa kawaida ambao hukumbwa na masuala mazito.
Education is the key. The key is the food. Tunasoma ndio tupate kazi.
Kenyans are tired. Kenyans
Wakenya wamechoka. Wakati umefika mtu ajitokeze aanzishe mjadala. Ikiwa Njugush ndiye ataanzisha mjadala huo, basi tujitokeze. Tunataka kusikiliza.
We need to hear this thing.
Kama mimi ni grow up, unafanya nini?
Kampuni ya Njugush ya uandaaji video, Njugush Creative Limited, huandaa kipindi kiitwacho Through Thick and Thin na kinapendwa na wengi Nairobi.
Kiambiwa kitu kidogo kama grow up anakasirika.
Vicky Victor mwenye umri wa miaka 26 amekuwa rafiki wa Njugush tangu mwaka 2019 na amefanya naye kazi. Anaamini mafanikio ya Njugush yametokana na kujituma kwake.
Njugush didn't start as a stand-up comedian. It's something that he invented in himself.
Njugush hakuanza tu kama mchekeshaji. Kipindi Through Thick and Thin si tu kitu unaweza kuanzisha tu ghafla.
That person came up with it.
Ni jambo lililofikiriwa vizuri, lililoandikwa na kila kitu kufanywa vizuri.
Through Thick and Thin is not just any show you come up with every day. It's a thing well thought, well scripted and everything.
Njugush anakiri kwamba awali ilikuwa vigumu kuuza vichekesho vilivyokuwa na mada za kijamii, lakini anashikilia kuwa ni tamthilia inayolipa na ambayo wengine wanaiga.
I think we need to realize our power, and if it takes 1, 2, 3, 4 people, I cannot be able to do it alone.
Ninafikiri tunapaswa kugundua nguvu yetu. Itahitaji watu wawili, watatu, wanne, maana siwezi kuifanya peke yangu.
If we can be able to do it, more of us as artists, as people of influence, if we can be able to do that, you guys are doing that.
Ikiwa tunaweza kuifanya zaidi kama wasanii, kama watu wenye ushawishi, ikiwa tunaweza kufanya hivyo, nina furaha sana watu wanafanya hivyo.
Mafuta yote.
Njugush anadai anataka kustaafu kwenye fani hii akiwa na miaka 45, lakini huenda mashabiki wake wasimruhusu. Utaalamu wa ucheshi wake Timothy Kimani umewasaidia kucheka hata wanapokabiliwa na masuala magumu zaidi ya kijamii yanayowaathiri Wakenya wa kawaida.